We really need to do that. So I need you to allow me to do that in a moment. But in the meantime, I would like as many as possible, we might not have everyone, but let's have some final thoughts percolating, parting shots as you think about that. So here's a message. Let me deliver this, and then, guys, we can come back to you in a moment. So here's a phenomenon that you might be interested in. Apparently, Kalenjin community, the transfer of leadership from one generation to the next is a deeply symbolic and culturally significant event. At the heart of this particular tradition, is the rungu, the bakora, or a walking stick, or known in the Kalenjin community as the korokta or koronta. This symbolizes authority, leadership, and continuity. Chichi Josephine tells us about the transfer of this particular authority. Let's listen.
The transfer of leadership from one generation to the next in the Kalenjin community is a deeply symbolic and culturally significant event. At the heart of this tradition is the rungu, a bakora or a walking stick, known in the Kalenjin language as korokta, which symbolizes authority, leadership and continuity. This transfer typically happens when an elder, having identified a trustworthy and capable successor, is no longer able to make critical family decisions due to age or a declining strength.
Maana ya fimbo ni uongozi. Ni uongozi, urithi, hiyo ni kuonyesha kwamba yani umepewa ushukani. Ile ushukani mzee alikuwa naye ni kama ni handing over.
The chosen individual is often one who has demonstrated leadership qualities and a commitment to advancing the family's prosperity.
Uongozi ya maendeleo, uongozi ya nchi, uongozi na uongozi inaanza nyumbani kwenda mbele. So unaona mzee amejua kwamba huyu is a guy ambaye anaweza kuendeleza mambo ya uongozi.
Katika nguvu yake ya mkono yake ya kiume kuonyesha ya kwamba amechukua ushukani ya uongozi.
Such a transition was recently witnessed in the family of renowned farmer and businessman Mzee Isaac Arap Bonte. In a special ceremony, he passed on the mantle of leadership to his son Stanley Boswoni Remo. During the ceremony, the aging patriarch stood to offer heartfelt blessings to his son before handing over the korokta, sacred symbol of leadership that had been handed down to him by his own father.
Fimbo ambaye amepewa ni fimbo ambaye mzee, baba ya baba, yani babu alikuwa naye. Hii ni fimbo ya uongozi ya familia, ni uongozi wa jamii na uongozi wa kimataifa.
Maana ya fimbo ni uongozi. Ni uongozi, urithi, hiyo ni kuonyesha kwamba yani umepewa ushukani. Ile ushukani mzee alikuwa naye ni kama ni handing over.
Stanley, now bearing the korokta, is expected to guide his family into the future and may also take up broader leadership responsibilities, including political roles within the community.
So uongozi ya maendeleo, uongozi ya nchi, uongozi na uongozi inaanza nyumbani kwenda mbele. So unaona mzee amejua kwamba huyu is a guy ambaye anaweza kuendeleza mambo ya uongozi.
Joseph Rotich, a Tugen elder, emphasized the importance of parental blessings in the Kalenjin culture.
Ile kitu ya maana sana ambao ni ya maana sana ni baraka ya mzazi. Mzazi akikupea baraka hata ung'ang'ane na wengine hutashindwa. Katika kimila ukiwa na baraka ya mzazi, hiyo ni kuonyesha ya kwamba umepewa kibali na umekubaliwa na amekupea hiyo kiti.
Elders at the event called on other families to uphold and preserve this meaningful tradition, viewing it as a vital part of African heritage and identity.
Sasa mtu yeyote ambaye amepewa kijiti kama hicho ni baraka ambaye anatumia katika uongozi. Na ukiona vile hiyo fimbo iko naye, inaonyesha kwamba yeye sio kijana mkubwa, lakini ameambiwa ili achunge watoto wote wa familia, achunge jamii yake na achunge Baringo County kwa ujumla.
Chichi Josephine, TV47.